Harmonize bado anapitia wakati mgumu kweli kweli, kwa mujibu wa kile ambacho tunakiona kupitia Instagram yake. Anaendelea kushare na sisi baadhi ya moments ambazo anapitia na kile ambacho yeye anaamini kwamba kitatokea kwa haya ambayo anayafanya. Anayoyafanya sasa hivi ni kuendelea kumlilia Kajala, na anadai kwamba hatochoka, na leo hii kaandika jumbe nyingine nzito kweli kweli. Kwanza kabisa, hii ni ya jana, alisema kwamba Yesu huyo ndo mimi na umaarufu hauwezi nibadilisha, hauwezi nifanya nisiwe mimi, eti niumie nisionyeshe hisia zangu. No, no, no. Nikiwa na furaha naonyesha, nikiumia pia naonyesha. Rudi mama kabla hawajazijua tabia zangu nyingine. Na kweli huko ambako anaelekea nadhani tutazijua tabia zake nyingine. Leo hii kuna video fulani amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye upande wa Insta story akiwa anavuta kitu. Nimeona moshi, mimi sijui sasa alikuwa anavuta sigara au kilikuwa ni kitu gani kile. Alafu anaongea maneno fulani hivi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Anadai kwamba ukitaka ugombane naye ni ujaribu kumkashifu au kumuongelea vibaya Kajala. Lakini up to now Kajala bado haja respond kwa chochote kile, amekausha tuli, ametulia tuli. Kuna huyu mwingine sasa akamuunganisha mpaka RAYVANNY, akakumbushia kile ambacho kilitokea baina yake pamoja na RAYVANNY na kufunguka mengi sana. Akasema kwamba Winifrida, don't worry about Ray, kwamba usijali kuhusu Ray, he's my brother, he's my young brother, ni kaka yangu mdogo. Still all misunderstanding happened and him, I was just trying to be father wakati ambao ulikuwa unahitaji mtu wa kusimamia au wa kusimama kama baba badala ya baba yake PAULA. Right? Kuhusu kusoma kidogo mnaona anapata tabu kutokana na maandishi ya Harmonize. Kidogo kuandika, anaandika anakuwa anakosea vitu vingi sana. So akasema hapa kwamba I was just trying to be a father wakati ambao ulikuwa unahitaji mtu wa kusimama kama baba. Yes, nilikuwa nikikusisitiza kwamba mimi nitasupport maamuzi yako. Siwezi kubali ona mwanamke wangu anaonewa, hasa baada ya kukosa msaada kila kituo cha polisi tulipofika. Na nikakusisitiza usifanye maamuzi kwa kunihofia mimi au kunifurahisha. Angalia moyo wako unasemaje na wenyewe wanasemaje. I know one day will come up na kuzungumza kwa kiasi gani sikukusudia Ray apate tatizo kama wengi walivyodhani, especially yeye mwenyewe. Mpaka siku mnaenda patana ulipata ruksa na bless zote toka kwangu. You can see it's just a misunderstanding. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. I am sure nilijitahidi kuplay part yangu bila kuweka feelings zozote. Yes, badala ya hapo vita iliendelea. Ila amini usiamini, sijawahi fight back, sijawahi lipiza, kwa sababu kuna maisha baada ya miaka 35. Yaani huu ujana unaotuzuzua, tutahitaji kuwa marafiki na kukumbushiana hizi story. So hasira tutakazokuwa nazo sasa itakuwa umejidhurumu furaha yako tu. Siwezi ruhusu hiyo hali. Never. If they are still dating, anamaanisha PAULA na RAYVANNY kama bado wana date, I will call him, nitamuita so we can have chakula cha mchana pamoja hapo Konde Village. The good thing is this, he knows that I have never done anything to PAULA and God's know this better, and God know this better. Kwa Mungu anajua hili zaidi. So anasisitiza hapa kwamba atamwalika RAYVANNY wapate chakula cha pamoja kama bado ana date na PAULA. Anahisi pengine Kajala anahofia kurudi kwake kwa sababu wana ugomvi na RAYVANNY na RAYVANNY ana date na PAULA. So Harmonize anamtoa wasiwasi, anamwambia hapa kwamba RAYVANNY ni mdogo wangu na nitamuita pale Konde Village kama still wana date na nani PAULA, tupate naye chakula pamoja, wapate naye dinner, right? I say mambo yanazidi kuwa mambo jamani. Hali anayopitia ndugu yetu Harmonize pengine ni serious sana, japo baadhi ya watu wanachukulia kama masiara hivi, lakini unaweza kukuta mtu anaumia hivi hivi, right? Kuna mwingine akasema kwamba it's one year now na miezi kadhaa. Mwingine atakuja na ushauri kukuelezea, kujifanya anajua anakujua kuliko hata wewe mwenyewe.
Anaweza kukufanya uone kama ni jana tu. Usikute siku zote alikuwa kimya, baada ya kuniona mie ndo ataanza kushauri mwingi. Wewe ndo unayajua maumivu, wewe ndo unanijua mimi. Don't worry, I got you for life. All I wanna do just to make you proud. So ni jumbe hizi Harmonize anajaribu kumtumia Kajala ili Kajala aweze kurudi kwenye mikono yake. Anadai kwamba atamuita RAYVANNY kama still wana date na Paula, wapate naye chakula cha mchana. Muda huo sasa anamaanisha naye ombi lake kwa Kajala litakuwa tayari limekwisha kubaliwa. So watarudiana, wata have fun na vitu vingine vingi kama hivyo. Jamani, hizi ni ndoto Harmonize anaota au inaweza ikafanikiwa? Na yeye moja kati ya vitu ambavyo ana insist siku hadi siku ni kwamba hatochoka wala hato give up. Still ataendelea kumpenda Kajala. Maoni yako ni yapi kuhusiana na haya yote ambayo yanaendelea? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.
I'm gonna say this slowly to everybody to understand. Understand, like, I cannot be here be like, oh shit, like, I'm living good life, I'm cool, like, I got this, I got that, my life is completely happy. And I'm not. I'm gonna be stupid as, you understand? Like I told you, I'm not a happy. I can't keep making everybody happy out there and see the music you're going to get. Just pray for her to come back, you feel me? Yeah. That's all I need. I just need her to come back. Feel me? Yeah. I'm living that life. You understand? That's not me. That's not me. I can't pretend about that shit. I just need my woman to come back, and that's all I need. You feel me? And see me after her come back, then see me there. Some people can be like, oh shit, she's not beautiful, she's older than you. Why you going crazy to her? I'll be like, if you're talking shit about her, you cannot be my friend. Stay far from me. Fuck it. I'm gonna say this slowly to everybody to understand. Understand, like, I cannot be here be like, oh shit, like, I'm living good life, I'm cool, like, I got this, I got that, my life is completely happy. And I'm not. I'm gonna be stupid as, you understand? Like I told you, I'm not a happy. I can't keep making everybody happy out there and see the music you're going to get. Just pray for her to come back, you feel me? Yeah. That's all I need. I just need her to come back. Feel me? Yeah. I'm living that life. You understand? That's not me. That's not me. I can't pretend about that shit. I just need my woman to come back, and that's all I need. You feel me? And see me after her come back, then see me there. Some people can be like, oh shit, she's not beautiful, she's older than you. Why you going crazy to her? I'll be like, if you're talking shit about her, you cannot be my friend. Stay far from me. Fuck it.